Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika makala fupi inayoangazia ilipotoka taasisi ya Al-Hikma Foundation na mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika hadi ilipo sasa. Waswahili husema si ajabu mwanaupwa kuvua na kuogelea, kwani malezi ya mwana ndiyo makuzi yake. Hii leo nimehiari kuwa mwanaupwa kwa kuiogelea bahari ya Al-Hikma Foundation kwa minajili ya kutabahari kiunaga ubaga kwa kuyatazama mashindano makubwa ya Afrika kutoka yalipoanzia hadi yalipofika. Karibu sana, msimulizi wako ndimi Abdullahi Mashi. Tukio bora kabisa lifanyikalo kila mwaka kwa sasa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam la mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ni hadithi isiyoweza kufumbiwa macho kwa yote yule, haswa alipotoka mashindano haya na alipofika hivi sasa. Ni wazi anatufundisha kuwa ili uweze kupata faida ya matunda mazuri na miti mikubwa, basi katu tusidharau wala kupuuza punje au kokwa. Kwa manzili kama haya ndipo ninapoona haja ya kusimulia habari za taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya rais wake Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na mkurugenzi mkuu wa taasisi hii mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki, kwa kuwa alama imara za nyayo zao katika mashindano ya Qur'ani tayari wamekwisha ziweka. Yumkini wengi wakafikiri mashindano haya makubwa ya Qur'ani barani Afrika yalichomoza tu kama uyoga au yalikuja kwa bahati mbaya. Kama yupo adhaniaye hayo, basi ajue ni matokeo ya maandalizi, kutokata tamaa na kutawakal kwa Allah. Ile hadithi ya mbuyu ulianza kama mchicha ni kielelezo tosha kwa safari ya mashindano haya. Na hapa mtazamaji wa makala hii, tusafiri wote kurudi nyuma ya wakati hadi mwaka 1996 tukahanikize kunako viunga vya mtaa Rusende wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Hapo palikuwa na Madrasatul Iqra iliyokuwa chini ya Sheikh Nuruddin Kishki, na hapa tuweza sema pengine karama za madrasa hiyo ndio mbegu iliyozalisha hekari za mafanikio mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika, ingawa Allah ndiye mjuzi zaidi wa hili. Kana kwamba haitoshi, kwa hiba na insafu ya hali ya juu, Sheikh Nuruddin Kishki alianzisha madarasa nyingine katika mtaa wa Temeke Uzuri jijini Dar es Salaam iliyojulikana kwa jina la Istiqama. Madarasa hii ilidumu kwa muda wa miaka kadhaa hadi ilipopatikana eneo kubwa katika mtaa wa Pazi jijini Dar es Salaam, na huu ndio ulikuwa mwanzo kuanza kustawi kwa kijani kibichi, kwani kupatikana kwa eneo hili ikawa ni chachu na chagizo kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kujenga majengo makubwa yenye kukidhi haja, hali iliyosababisha wanafunzi kuzidi kuongezeka kila uchao. Kukamilika kwa ujenzi huu ndiyo kukafungua milango ya kuzaliwa taasisi ya Al-Hikma Foundation, ambapo kwa wakati huo ilifahamika kwa jina la Al-Hikma Islamic Center. Na hii ndiyo Al-Hikma Foundation ya sasa, chimbuko la mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Historia ya mashindano haya yalianza katika sura ya udogo sana. Hasa kipindi hicho hakuna yeyote aliyeweza kutabiri umaarufu wa mashindano haya katika siku zijazo. Mashindano haya ya Qur'ani yalianza rasmi mnamo mwaka wa 2000, ambapo kwa mara ya kwanza yalifanyika nje ya jengo la markazi hii katika mtaa wa Pazi ulioshirikisha vijana takribani 21, na juzuu zilizoshindaniwa ni juzuu ya kwanza hadi ya 10. Katika mashindano haya ya kwanza, mshindi wa mwanzo alikuwa ni Khadija binti Imran ambaye alizawadiwa shilingi za Kitanzania 120,000. Bila shaka kiwango hicho kwa wakati huo kilikuwa kikubwa sana. Mashindano haya yaliendelea kufanyika hapo barabarani katika mtaa wa Pazi kwa kipindi cha miaka 4 mutawalia, yani toka mwaka wa 2000 hadi mwaka wa 2003. Ni kama vile hakukuwa na mpinzani kwa wakati wake huo, kwani katika miaka yote hiyo Bi Khadija binti Imran ndiye aliyekuwa mshindi. Mwaka 2004 mashindano hayo yalifanyika tena hapo hapo katika mtaa wa Yombo na Pazi, huku awamu hii walishiriki wakiongezeka na kufikia 50 kuanzia juzu ya kwanza hadi 30. Katika mwaka huo wa 2004 mshindi alikuwa ni Ustadh Rajab Ngota, ambapo alizawadiwa baiskeli na fedha taslim 250,000. Mwaka 2005 kwa mara ya kwanza mashindano haya yakafanyika ndani ya markazi ya Al-Hikma Foundation. Hii ni baada ya taasisi kufanikiwa kununua eneo na kupanua markazi katika hali ambayo eneo hilo lilitosha kwa wakati huo. Katika mashindano haya ya kwanza kufanyika katika uwanja wa markaz, mgeni rasmi alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na katika siku hiyo ndiyo alikubali kuwa mlezi wa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation hadi sasa. Ikumbukwe katika mwaka huo wa 2005 Kulikuwa na washiriki takribani 30, ambapo Al-Akhi Abdul Hakim Muhammad ndiye aliyeibuka mshindi katika mashindano hayo na kuzawadiwa baiskeli na kiasi cha shilingi 250,000. Mwaka 2006 mashindano haya yalifanyika tena ndani ya uwanja wa Markaz, huku mshindi akiwa ni Ustadhi Sharif Swaleh na kuzawadiwa kiasi cha shilingi 300,000. Mwaka 2007 mashindano haya bado yaliendelea kufanyika katika viwanja vya Markaz, ambapo kijana Rajab Ngota aliibuka kuwa mshindi na kuzawadiwa zawadi ya tiketi kwenda hija na umra. Mwaka 2008 mashindano hayo yalifanyika tena hapa hapa katika viwanja vya Markaz Al-Hikma ikishirikisha washiriki takribani 75, ambapo kwa mara nyingine tena Ustadh Rajab Ngota alikuwa mshindi katika mwaka huo. Kwa muda wa miaka mitano toka mwaka wa 2000 hadi mwaka wa 2005 mashindano haya yalikuwa yakishirikisha madarasa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam pekee, na washindi kwa kipindi chote hicho walikuwa ni zao la taasisi ya Al-Hikma Foundation. Katika mwaka wa 2009 taasisi ya Al-Hikma Foundation ikapanua wigo zaidi na kuyafanya mashindano kuwa kitaifa kwa kushirikisha washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, hali iliyofanya hata eneo la Markaz Al-Hikma kuhemewa, na ndipo ikaamua mashindano hayo yahamia katika eneo la msikiti wa Ihsani Temeke, Dar es Salaam. Katika mchuano huo wa mwaka 2009 kijana Ziad Adam alibuka kinara wa mashindano hayo na kuzawadiwa zawadi ya kompyuta mpakato na fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 1. Mara baada ya mashindano haya kufika ngazi ya kitaifa, ilionekana dhahiri hata eneo hili la Masjid Ihsan Veterinary Temeke nalo halitoshi. Kwa namna mamia ya wapenzi wa Qur'ani walivyokuwa wakijitokeza kwa wingi, ndipo ikaamuliwa mwaka wa 2010 mashindano haya kufanyika katika ukumbi wa Karume uliopo katika viwanja vya Sabasaba barabara Kilwa Dar es Salaam. Katika mwaka huo mashindano haya yalishirikisha washiriki kutoka Tanzania bara na visiwani, huku mshindi akiwa kijana Suleiman Ibn Adi na kuzawadiwa zawadi ya pikipiki na tiketi ya kwenda hija.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na pikipiki ya bodaboda yenye thamani ya shilingi milioni 2 pamoja na shilingi 500,000 ya mkononi.
Allahu Akbar.
Mwaka 2011 kwa mara ya kwanza mashindano haya yakaanza kuhusisha nchi zaidi ya Tanzania baada ya nchi tano za Afrika Mashariki kushiriki ikiwemo mwenyeji Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Mashindano haya yalifanyika katika ukumbi wa Karume ndani ya viwanja vya Sabasaba na mshindi kutangazwa kijana Ibrahim Ramadhani Shauri na kuzawadiwa zawadi ya bajaji na fedha taslim kiasi cha shilingi 500,000.
Naam. Katika juzuu 30 ndio si mwingine ni kijana Ibrahim Ramadhan Shauni.
Naam.
Ibrahim Ramadhani.
Takbir! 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 Anapokea bajaji yenye thamani ya shilingi milioni 5 pamoja na pesa taslim shilingi 500,000 pamoja na cheti. Takbir!
Mwaka 2012 mashindano yalizidi kushika kasi, hali iliyopelekea kuhama kutoka katika ukumbi wa Karume na kufanyia katika ukumbi mkubwa kabisa wa PTA kunako viwanja vya Sabasaba barabara ya Kilwa, akihusisha nchi zote tano za Afrika Mashariki, na kinara wa mashindano ya mwaka huo akaibuka Mtanzania Abdurrahman Ramadhani kutoka Dodoma.
Abdurrahman Ramadhan kutoka Dodoma. Takbir!
Zawadi yake anachukua laptop yenye thamani ya shilingi 1,300,000 na Qur'ani, kalamu ya Qur'ani pamoja na pesa taslim za Kimarekani dola 4,000.
Mwaka 2013 mashindano haya yalifanyika pale pale katika ukumbi wa PTA na mshindi alikuwa ni kijana Suleiman Omar.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 30 ni kijana Suleiman Omar Ali anayetoka Al-Hikma Dar es Salaam.
Takbir! Takbir! Amepeperusha bendera ya Tanzania. Zawadi yake laptop yenye thamani ya dola 400, digital Qur'ani, cheti cha ushiriki, pesa za Kitanzania shilingi milioni 10.
Mwaka 2014 bado mashindano yalifanyika katika ukumbi wa PTA katika viwanja vya Sabasaba, ambapo safari hii zawadi ilienda nje ya Tanzania baada ya kijana Abubakari Mutebi kutoka nchini Uganda kutangazwa kuwa mshindi.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 30 ni kijana Abubakar Ali Mutibu kutoka Uganda. Takbir!
Allahu Akbar. Zawadi yake cheti cha ushindi, iPad, dola za Kimarekani 5,000. Takbir!
Allahu Akbar.
8,400,000 za Kitanzania.
Katika mwaka huo 2014 ni kana kwamba maji yalizidi unga katika ukumbi wa PTA, kwani nao ulihemewa mno. Watu wengi waliishia nje baada ya ndani kujaa na kukosekana hata pa kukanyaga. Na katika mwaka huo ndipo taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia kamati zake ikaona haja ya kuhamisha mashindano haya katika uwanja wa Uhuru maarufu Shamba la Bibi katika mwaka uliofuata. Mwaka 2015 kwa mara ya kwanza mashindano yakaanza kufanyika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Uhuru, na katika mwaka huu ikumbukwe zilishiriki nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na nchi nyingine za Afrika ikiwemo nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Msumbiji na Komoro.
Sasa tutamtaja shujaa wa leo ambaye ndiye mshindi wa kwanza katika mashindano haya katika juzuu 30 ni kijana kutoka Kenya. Kutoka Kenya.
Nini? Nini? Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ni gari ya ajabu, ina kiti ambayo tunaomba kwa heshima na taadhima tumsikilize. Kiti kinapanda chenyewe hewani. Special gari, mfalme wa leo, shujaa wa leo anaingia kwenye gari yake. Takbir! Takbir!
Mwaka wa 2016 mashindano yalifanyika tena katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kushuhudia maelfu ya waumini wa Kiislamu kujitokeza kwa wingi. Katika mwaka huo ndipo shangwe, vifijo na nderemo zilisikika kwa wingi katika majukwaa ya uwanja wa Uhuru baada ya kijana Mtanzania Kambi Zuberi Mgeni kutangazwa kuwa mshindi.
Mshindi wa kwanza ni kijana kutoka hapa hapa kwetu Ismail Kambi Mgeni.
Takbir! Markazul Hikma, takbir! Ni kijana wa Markazul Hikma. Huyu ndio leo aliyempa heshima Mzee Mwinyi, huyu ndio aliyempa heshima Sharif Abdul Qadir, na huyu ndio aliyempa heshima Mufti Mkuu Sheikh Abubakar Zubeiri na mashekhe wote kwa ujumla. Zawadi yake ni kama unavyoona, gari mpya kabisa aina ya Noah kutoka kwa TSN Foundation. Ni gari aina ya Noah yenye thamani ya milioni 14 pamoja na cheti cha ushindi pamoja na ada ya masomo kutoka Amana Bank 6,125,000.
Kando ya ushindi huo katika mwaka huo wa 2016, kilichoajabiwa zaidi ni idadi ya wale waliojitokeza kushuhudia mashindano. Ilikuwa ni kubwa sana, watu wengi walishindwa kuingia baada ya wale wa ndani kujaza uwanja. Kisichofahamika ni kuwa siku hiyo idadi ya watu waliokuwepo nje ilikuwa ni wengi zaidi kuliko hata ile ya wale waliokuwa ndani ya uwanja. Katika hali kama hiyo ndipo ikazawa fikra ya kubadili na uwanja huo wa Uhuru. Kamati ya maandalizi ya mashindano chini ya Sheikh Nuruddin Kishki wakahiari kwa pamoja kuhamia katika uwanja mkubwa wa taifa maarufu kwa Mkapa. Mwaka 2017 mashindano haya yakafahamika rasmi kama mashindano ya Afrika nzima baada ya kushirikisha nchi takribani 15 za Afrika, na yakafanyika katika uwanja wa Mkapa, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye kwa kinywa chake alikiri kufurahishwa mno na mashindano hayo.
Naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Nilipoingia hapa sikuamini macho yangu kukuta Waislamu mmejaa kwenye viti 60,000 na ikiwezekana wengine walipata nafasi ya kuingia, lakini umma uliobaki nje ni zaidi yenu.
Katika mwaka huo 2017 alikuwa ni kijana kutoka Somalia Muhammad Abdullah Aden alitangazwa kuwa mshindi.
Muhammad Abdullah Aden.
Takbir!
Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 12 kutoka nchini Somalia.
Takbir! Takbir!
Zawadi yake dola za Kimarekani 7,000 sawa na Tanzania mane milioni 15,750,000 na milioni 1 juu ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na iPad juu, lakini cheti cha ushindi kompyuta kutoka kwa balozi wa Kuwait. Na kuna mtu anasema achague anataka kwenda wapi. Kuna mtu kahamasika mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, dola 100 hapa hapa.
Takbir!
Mwaka 2018 kamati ya maandalizi ya mashindano chini ya taasisi ya Al-Hikma iliona hata uwanja mkubwa wa Mkapa hautoshi, iliamua kutumia viwanja vyote viwili, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Mkapa. Hii ni baada ya kujifunza na kile kilichotokea mwaka wa 2017 baada ya watu wengi kubaki nje, jambo ambalo hata Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alishauri taasisi kutumia viwanja viwili ili kutoa nafasi kwa watu wengine waweze kushuhudia mashindano haya.
Mwaka jana mlikuwa uwanja mdogo, mwaka huu mmekuja uwanja mkubwa. Vyote hivi havitoshi. Matumizi ya viwanja vyote viwili yamesharuhusiwa kwa Waislamu.
Bila hiana wala ajizi, kamati ikajipanga na kufanikisha maandalizi ya kutumia viwanja vyote viwili. Safari hii sauti za mashindano zilikwenda mbali zaidi, jambo ambalo lilomgusa hata rais wa nchi kwa wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuma salamu zake ambazo zilitolewa hadharani na mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Ndugu wa Tanzania na ndugu Waislamu, nikiwa hapa, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amenipigia simu akaniuliza, hao wote ndio Waislamu? Nikasema ndio, na inawezekana wenzetu wengine wapo. Akasema mwaka huu wa pili unakuja hapo? Akasema, nikamwambia ndio. Akasema mwakani niachie mimi nakuja.
Kumbukizi njema katika mwaka huo wa 2018 ni kwa kijana Mbwana Dadi Abdallah aliwatoa kimasomaso wa Tanzania baada ya kutangazwa kwa mshindi.
Ana Abdallah Dadi min Tanzania.
Takbir!
Takbir!
Tak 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 takbir! Milioni 15 za Kitanzania. Bwana Dadi. Tak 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 takbir!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ni mwakilishi wa Tanzania kupitia taasisi ya Al-Hikma Foundation, Kamara Education, wanampa laptop na wanaizawadia taasisi ya Al-Hikma Foundation kompyuta laptop 10 kwa niaba ya huyu mshindi ambaye pia ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Propat International wanasema mshindi wa kwanza Mtanzania anapatiwa kiwanja chenye hati maeneo ya Kigamboni milioni 15 juu, hajajenga huyo.
Mwaka 2019 maelfu ya wahudhuriaji katika mashindano ya mwaka huo pamoja na wale waliokuwa wakifuatilia mashindano kupitia vyombo mbalimbali vya habari walishuhudia ujio wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli akihudhuria katika mashindano hayo akiwa ndiye mgeni rasmi.
Takbir. Penda nami nianze kwa kuungana na wote walionitangulia, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotukutanisha hapa, lakini pia Mungu mwenye mwingi wa rehema aliyetupa uhai na kutuwezesha kufika hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali pamoja na viongozi wa taasisi ya Hikima, waandaaji wa mashindano haya kwa kunialika. Napenda nikiri kuwa leo nimefurahi sana kwa kunialika kwenye kilele cha mashindano ya 20 ya Afrika ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu. Asanteni sana.
Na kijana aliyeibuka mshindi ni kutoka Senegal,
Allahu Akbar!
Muhammad Al-Mujtaba Diallo. Muhammad Al-Mujtaba Diallo kutoka Senegal.
Anasujudu kwa furaha. Zawadi yake, niseme nisiseme, shilingi milioni 20 za Kitanzania na tiketi ya kwenda hija.
Mwaka wa 2020 taasisi ya Al-Hikma ikiwa ishajipanga na kuandaa mashindano haya, lakini mashindano hayakuweza kufanyika kutokana na wimbi la ugonjwa Uviko 19 unaosababishwa na virusi vya korona. Mwaka wa 2021 mashindano yalizidi kuwa maarufu katika kila pembe ya dunia, na katika mwaka huo mashindano yakafanyika tena katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika mwaka huo mshindi alikuwa ni kijana kutoka Niger, Jibril Omar Hassan.
The first winner, kijana kutoka Niger, Jibril Omar Hassan kutoka Niger.
Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni vocha ya shilingi milioni 1, cheti cha mshindi wa kwanza pamoja na pesa za Kitanzania shilingi milioni 20. Takbir!
Allahu Akbar.
Ni tukio bora lenye mvuto kuwahi kufanyika katika nchi yetu. Wengi wanalitazama. Ni tukio litakaloacha alama isiyofutika ya umaarufu katika shajara la ukumbusho wa fahari kubwa na kilele cha ustawi kwa taifa letu, hasa mashindano haya yanapotazamwa na dunia nzima, hasa huku ni kufaulu kunakostahili sifa ya kipekee. Namwomba Allah aliyeiteremsha Qur'an ili iwe ni tiba kwa watu, aibariki taasisi hii na viongozi wake pamoja na kamati zake, awajalie wawe ni mfano wa watu walioota mbawa za kheri, mbawa ambazo zitawafunika wakati wa baridi na kuwapepea wakati wa joto kali. Tamati ya simulizi ya makala hii, mimi Abdullahi Mashi.